Karibu sana msikilizaji unayefuatilia matangazo haya popote pale ulipo nchini Tanzania. Hii ni Kabumbu na SportPesa, timu ya ushindi iko ndani ya mjengo, na leo tunachoanza nacho kabisa ni kukuhabarisha habari njema za ushindi kuhusiana na jackpot. Mwana jackpot ana taarifa hizi, mwana jackpot msaidizi pia Idris Utani na yeye ana taarifa hizi za ushindi kwamba mtonyo kwenye jackpot umesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 400. Ubashiri wa timu zako 13 unaweza ukakupa ushindi na ukaondoka na huo mtonyo. Haya, lakini tutajikita zaidi kutazama kunako ligi kuu ya Tanzania bara na kuangalia kile ambacho kimetokea kwenye mitanange ya kimataifa Simba na Mtibwa. Mengi yako hapa. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, Edo Kumwembe yuko hapa, Idris Utani pia yuko hapa.
Sambamba na
Jackpot.
Sambamba.
Edo.
Sambamba. Mr. Sambamba.
Jackpot milioni 400.
Edo Jackpot.
Gibebe anasema tukikutana hapa anakwambia pole kwa sababu akiwa ameshapata sasa jackpot imefika zaidi ya milioni, unajua hamna aliyeshinda. Kwa hiyo unapewa pole kwanza.
Haya bwana, tunaweka nukta, lakini kabla tujaweka nukta nikukumbushe kujisajili na timu ya ushindi SportPesa, bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli kupitia simu yako iwe ya touch au smartphone.
Awe.
Mambo yote ni yale yale. Baada ya hapo utakiwa kukubali, na ukishaandika namba moja tu umethibitisha umekubali, unapaswa kuweka pesa na kuanza kucheza. Mtoa nafasi, toe nafasi au umetupiwa, mtoa nafasi
Toa nafasi, toa nafasi.
Tunatoa nafasi.
hiyo.
Naam, na habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa ile jackpot kubwa kuliko zote nchini Tanzania hivi sasa imesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 400. Baada ya taarifa hizi kufika mtaani, kuna mengi ambayo yamezungumzwa, na moja kwa moja naungana na ripota wetu Imani Kevin Mbaga ambaye anatuhabarisha nini kinazungumzwa mtaani. Kwako Imani Kevin Mbaga.
Ina maana 400 mimi nikipata kwanza nitakuwa tofauti, nitafanya tofauti. Hapa mimi nitaondoka kwa sababu nitaenda kutafuta sehemu ambayo kidogo tunafanana na wenzangu, nipunguze hata ile nipe 200 nipe 300.
Naam, na hayo yalikuwa ni maoni ya wadau kuhusiana na mtonyo wa jackpot. Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli, option namba 1 ni cheza jackpot. Hapo hapo panga game zako 13 za ushindi. Usisahau ukishinda game 10, 11 na 12 basi unakutana na bonus ya kipekee. Mimi ni Frank Charles Gibebe. Asante na kwaheri.
Naam, tumerejea na hiyo ndio timu ya ushindi. Tunakwambia kwamba leo imeondoka bajaji ya 71 zinazidi kuchomoka, zimebaki 29.
29 zimebaki.
Huu ndio wakati wa kupambana uwezavyo, pigana, cheza mara nyingi. Kati ya hizo 29 ambazo zimebakia, unaweza ukaondoka na ya kwako moja kwa moja kwenye kile ambacho kimetuweka hapa. Lakini tutazame haraka haraka matokeo ya Simba na Mtibwa. Hizi ni dalili njema kabisa ya Edo Kumwembe.
Msemaji.
Msemaji mkuu
Msemaji mkuu ni Aji Sunday Manara.
Manara.
Ya, mi kama mkuu wa meza nasema Simba na Mtibwa wamefanya walichopaswa kufanya. Kimestahili kwa sababu hizi mechi zinapangwa kutokana na ranks. Kwa hiyo Tanzania itacheza na timu ambayo ni kibonde kidogo, kwa hiyo kutoka Komoro, Seychelles, Somalia, wapi hapa round. Alafu kadri unavyoshinda ndivyo unavyokwenda kucheza na top teams. Sasa ukifungwa na Swaziland itakuwaje sasa utakapocheza na, kwa mfano kama umwezi Swaziland ungemwezaje Etoile de Sahel ya Tunisia?
Ai.
Kama mwezi sijui huyu Mbabane nana. Kwa hiyo Simba wamefanya hivyo. Kwangu mimi nachukulia kama ni mazoezi ya kuelekea kule kugumu ambako wamefanya.
Kwenye mpambano sasa.
Simba wamefanya ambacho wanastahili.
Watu wa Mtibwa wanakusikia.
Mtibwa wamefanya ambacho wanastahili. Kila timu, kwa sababu kuna wakati unakuwa uko so disappointed. Kwa mfano Yanga msimu uliopita walipata matokeo ya shida sana dhidi ya Seychelles. Yaani timu ambayo mnapaswa muigonge afu msubiri tena labda timu kutoka Zambia hivi au Misri au wapi. Kwa hiyo Simba, Mtibwa wamepiga ile show ya kibabe katika hatua ambayo rahisi. Kama ambavyo timu zangu za Zanzibar nazo zimepigiwa show ya kibabe. Kwa sababu nao sasa walianza na vigogo zaidi.
Bwana ndugu tayari. Yeah, na vigogo, yes.
Unaona tofauti eh? Zanzibar walianza na vigogo zaidi. Sisi tumeanza na watu ambao wako kwa nao wamepigiwa zile show za kibabe.
Kwa hiyo tunasema
Pasuliwa afu inasubiria mechi nyingine kubwa sasa.
yes, ndio kama kazi inaanza.
Ndio kama kazi inaanza.
Okay.
Ulikuwa unashangilia.
Mo ameingia uwanjani baada ya muda mrefu kidogo.
Yeah, ilikuwa nzuri sana. Nafikiri ulitegemea matokeo haya Idris.
Kiukweli of course, yani nisema kauli ya Edo kidogo hapa kusema kwamba ilikuwa kidogo ni nini, tunasema mazoezi.
But
Sasa sijui Mtibwa wanasemaje?
hiyo imekutisha kidogo kwamba
Tumefanyiwa zoezi tulikuwa
Mtibwa wameshinda 4.
I
Comfortable.
wameshinda bao 4.
say
Na turejee sasa kunako ligi kuu ya Tanzania bara, mchuano kwenye ufungaji Edo unazidi kushika kasi.
Kwanza inaanza na numbers. Tusione sana wageni kwa sababu inaanza na numbers.
Tuanzie kule juu. Okay, sasa.
Nasema by the way, namba nazozungumzia mimi ni kwamba kwanza wazawa wako wengi katika hiyo orodha ukichukua ya ligi nzima,
position wise.
Yeah, wako wengi.
washambuliaji wa kizawa na washambuliaji wa kigeni. Kwa hiyo hata hesabu za probability zinaonyesha kabisa kwamba uwezekano ni mkubwa wa wazawa kuwepo. Nadhani unaniunga mkono, napenda sana akili yangu. Alafu pili ni kwa haraka haraka ni kwamba kuna wachezaji wa kigeni wameondoka ambao walikuwa wanafunga sana hapa au hawapo kwenye viwango au ni majeruhi kama Tambwe achezi sana, Chirwa aliondoka ndo amerudi, Ngoma. Yaani hao ndo miaka ya karibuni ndo walikuwa hatari sana. Unaona wote wana matatizo tofauti tofauti, lakini wakati wako form au wote ndo walikuwa wanashika zile nafasi tano za juu, ila wamekumbwa na matatizo.
Yes.
Kwa hiyo kidogo ndo maana wakina Ambokile nani ile wachezaji wetu wame,
Wameingia na yes. Na mpaka yes. Mtaani watu wanazungumza mengi, lakini imani yao ni kwamba mpaka tunafika huko au kina Eliudi Ambokile inawezekana mwisho wa siku wakashuka na kina Medi wakapanda kutokana na ushindani.
ila huyo mwanaume huyo Ambokile kwa sababu gani? Unajua anachezea Mbeya City, timu ambayo hayapati service kubwa sana kama Okwi hivi au Kagere au wachezaji wa
Amepambana.
Lakini bado anasimamia kidete yani.
Yanga na Simba, alafu bado yuko cool, means ana kitu ambacho ni tofauti.
Ana uwezo yes.
Ina maana kwamba angekuwa anacheza top team alafu anaaminiwa pale mbele, angekuwa anapata service zaidi, na si ajabu angekuwa amefunga mabao mengi zaidi kuliko hayo 8.
Naona mtafuta Boko. Sasa Boko vipi? Boko inakuwaje?
Inakueje kweje? Idris Sultani, nikikupa nafasi ya ubashiri mpaka hivi sasa, kuna wana sasa hivi unajua na kusikiliza, japokuwa hapa najua hawezi kufanya maamuzi, kuna mtu anaweza akatafuta kule kwenye tovuti na nini.
Kiukweli mpaka sasa hivi kitani tunakubali mimi ndo naaminika zaidi. Yaani hiyo tusiondoe.
Hiyo kesi nzito.
Fanya research kwenye peji yako.
Nilipita pita na mimi nikawa naangalia angalia na chomoa chomoa.
Hapo wana wameniponda mimi pale sana. Kwa kweli wana pale kwenye peji yangu ameenda upande wa Edo. Mimi wanakazia tu.
Yaani nyumbani kwako afu wamekukataa.
Watu wamesahau mechi zote, wanakazia ile mechi ya mimi nilosema Man U atashinda. Yaani hiyo tu ndo wamekazia. Niambie unasema nikibashiri.
Mpaka mwisho tunaweza tukaona mzawa ndo anaondoka na kiatu cha dhahabu kwa ushindani ambao tunautazama hivi sasa, au kina Medi kina Okwi wanaweza.
Nasikitika kusema nakubaliana na Edo. Ndio. I think mzawa anaweza akachukua. But naamini hivyo kwa asilimia kama 30.
Amboke. Kwa inaonyesha dhahiri hizi 70.
70 kwa sababu ya kwanza unajua kitu kingine nacho, unajua position nazo zimekaa. Timu gani kubwa kubwa ambazo zinapiga sana mpira? Umeshaona? Hizo timu kubwa zinazopiga mpira waliopo pale mbele ni wazawa.
No.
Umeshaona? Yaani unaona kabisa pale
Mzao hapo kupambana nao nadhani atakuwa Boko.
ndio hiyo nakwambia Boko yuko wapi? Sasa unamtafuta.
Mzawa, lakini kwa Ambokile anaweza akajitahidi sana, isipokuwa wale wakina Kagere wale timu wanazocheza afu wakati wanasaka ubingwa moto umewaka, nadhani Kagere ana nafasi nzuri ya Okwi
Shida Mbeya tukiomba Boko na nili Mbeya City waende mbali.
na Mbeya City. Sasa kuna sehemu watafika nao wanaweza wakastack.
Wakimbize nazo.
Sema yeye kama yeye sa uzuri wake tayari milioni 50 ya kosi kwenye dirisha la uhamisho.
Hiyo. Tufanye hivi.
Hilo nalo neno yes.
Ashajitangazia soko.
Kama vile kwa jinsi anavyocheza anaweza akakusanya magoli mengi sana hapa sasa hivi. Wana wakaendelea kucheza huko mbele mpaka wakafika mbali. Yeye akawa tayari yale yale wanazidi kuyafikia.
Inategemea sasa.
Hiyo inaweza ikawepo nayo.
Kuna kasumba ambayo nimekuwa nikishuhudia wakati fulani. Unakuta umezungumza hii ambayo tunaweza tukashuhudia mwisho wa siku anaondoka, anafanya vizuri leo na kesho Simba Yanga wanamuona, lakini ukishafika kule tu ile kasi inapotea wakati fulani.
Unajua Gibebe, tuzungumze ukweli, tusizungumze, hatuko kwenye dunia ya nani.
Dunia
Yaani yule sasa ndio mdogo wako. Afu naambiwa bwana Simba amefika milioni 60.
Unamshaurije?
Yaani wewe unamshaurije? Alafu timu yake
Ubaki uendelee kufunga, uende kule upigwe benchi, uondoke na
na hiyo 50 tayari ushanunua viwanja kadhaa Mbeya na una mradi wako ambao, au ubaki kwa sababu unahofia kwamba kule kiwango kitaisha. At the end of the day ni swala la mtu binafsi na familia yake na Kwa sababu ndio hiyo nakwambia wewe sasa ndio amekupiga bana brother Simba.
Kwa nini watu wanacheza mpira ili wawe na kiwango?
Nataka
Ili wapate pesa.
Awe mpunga tu.
kiukweli mimi kama mimi nitaambia tuondoka, lakini kule kapambane. Sasa kwa nini kama kule uko unapata nafasi Edo huku ushindwe kupambana na kupata nafasi?
Wadada wa mjini huku, unajua wadada wa mjini wanapunguza sana viwango.
Na mtu anakuja anabadilika kabisa, sio yule tena ambaye tulikuwa tunamzungumza.
We.
Hiyo ndio inaweza
Ulizeni ni nzima.
Big team nafasi ni ngumu hata Ulaya. Inabidi upambane sana, lakini huwezi kuacha hiyo pesa wala huwezi kuhofia kwenda next step kwa kuhofia kwamba utafeli. Yaani hata kwenye principles za maisha hizi, kwambia bwana nenda next step, kama kwa mfano Idrisa Hollywood hapa, bwana, mimi nahofia kule, yani nikiwa natazama kwenye TV hivi, yale mamovie mimi sidhani kama nitaweza. Mimi bwana ngoja nibaki hapa hapa. No, usihofie next step. Sasa alafu next step wenyewe unakwenda na pesa. Yaani sio kwamba umekwenda bure, umekwenda na pesa. Kwa hiyo unakwenda ukifeli, unakuja kwenye biashara yako ya mbao.
Ugumu wa timu kubwa ni kwamba kuna ushindani mara hizi mbili. Kuna ushindani kwenye timu hiyo hiyo mnagombania namba, alafu kuna ushindani na timu nyingine.
Naambia.
Yeah.
Timu ndogo mnashindana tu na timu
Okay, yes,
Yeah,
nyingine.
yeah, kweli point, yes.
always, yeah.
Na mimi nakubaliana na Idris Sultani.
Sawa sawa.
Hii inatoa maana halisi ya uwepo wa wachezaji wa kigeni na hasa kwa wazawa, kwamba tuna wachezaji kweli wa kigeni. Hii inatoa hamasa kwa wazawa.
Inatoa hamasa. Inatoa hamasa kwa sababu wengi wana perform. Juzi hapo tulikuwa tunamwangalia Chama yule kwenye mechi ya wapo ambao wanastahili kuwa wachezaji wa kigeni ambao ni inspiration kwa wazawa, kuna wengine wastahili.
Bana we. Bana we.
Kwa hiyo ni jukumu la mchujo ndani ya klabu na TFF wewe inafanya mipango fulani, bwana huyu bwana sawa amemchukua lakini hawafai.
Na yes, point. Na ni wapi Simba pia kuna mchezaji amekuja.
Kwa hiyo kuna watu wanaiga wachezaji wa kigeni wengi ambao wana uwezo, wengine hata sasa hivi wanaishia kina Kamusoko wale ni wameinspire watu wengi kucheza. Chama sasa hivi unamuona Okwi ameinspire wengi kucheza.
Emmanuel Okwi.
Kwa hiyo sio wote ambao hawafai na sio wote ambao wanafaa.
Asante sana.
Hivi namkumbuka Kipese?
Thomas.
Alafu kila siku namkumbuka Thomas Kipese.
Kwa nini nakumbuka Kipese sana? Idris lazima amkumbuke. Yaani shughuli yako ilikuwa unaelewa sana, au sio?
Kipese bana alikuwa nondo. Mzee, acha kabisa.
Haya wana, hapa ndio kwenye madini ya michezo, hatuwezi kukuacha hivi hivi. Tunatazama kile ambacho kinatokea kwenye ligi kuu. Kuna watu walikuwa wafahamu ushindani ukoje, lakini mambo yako hivyo. Hii pia inaweza ikatoa hamasa kwa wazawa, wageni nao wanazidi kupambana, ligi nayo inakuwa na mashiko ya aina yake. Na moja kwa moja mimi naomba tusogee mtaani kusikia huko nako wanazungumza yepi.
Kwa jina naitwa Shafi Ramadhani. Kiukweli nikipenda kuzungumzia kuhusu wafungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bado sioni changamoto kwa watu wa nyumbani kushinda kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora, sababu wengi wanakuwa na homa za vipindi, yani kesho yuko vizuri, kesho kutwa yuko ovyo. Heritier Makambo anaweza akakaa mechi mbili hajafunga, lakini akakupa matokeo kwenye mechi tatu mfululizo. Lakini ukiangalia Erudi Mpoke au nani yule bado wanafunga, hawaridhishi, wanafunga kwenye mechi ambazo hazina competition. Ukiangalia Meddie Kagere, Emmanuel Okwi bado wana mmoja hapo anaweza akachukua kiatu cha ufungaji bora. Shida kubwa ya Tanzania ni magolgeta hakuna, ndio maana mpaka leo tunamuangalia Mbwana Samatta.
Mimi kwa mtazamo wangu, wao wachezaji wetu wa hapa wameleta changamoto. Kwa nikitazama anayeongoza kwa magoli mpaka sasa hivi, aina ya wachezaji wanaomzunguka, hicho ndio kinanipa mashaka kwamba hawawezi mwisho wa siku, kwa sababu ile consistency tunakosa, hasa wachezaji wetu wa kizao mara nyingi hawana ile consistency, kwa sababu mara nyingi huwa wachezaji wetu wanalewaga sifa haraka. Alafu pia ukiangalia mbali na kikosi vinavyowazunguka hawa wachezaji wa kigeni, kwa mfano ukimzungumzia wanaoshika nafasi ya pili kwa maana ya Emmanuel Okwi na mwenzie Meddie Kagere, bado naona nawapa nafasi kubwa. Nikienda nje kama Uingereza sasa hivi, mimi na nafasi yangu nampa Aguero ana Harry Kane mwisho wa siku, kwa sababu ni magolgeta wazuri. Hata timu inapokuwa imebanwa ni mtu ambaye anaweza akafunga goli kwa juhudi binafsi mwenyewe.
Jina anaitwa Ainea Yohana. Kuelekea mpaka mwisho wa ligi, mimi nadhani wafungaji hawatatoka timu ndogo, bali watatoka timu kubwa, kwa sababu kwa miaka 10 iliyopita sijaona mfungaji bora atokee hivi vilabu vidogo. Hawa ni wanakuwa moto mechi za mwanzo, lakini ikifika mwisho wanapoa.
Naitwa Fahim Saidi. Kwa wachezaji wa ndani bado hawajaonesha nani makali yao. Mfano tukimzungumzia mchezaji kama Heritier Makambo, mchezaji kama Kaliba ya nani Kagere, kuna uwezekano mkubwa wakafanya vizuri na wakachukua kiatu. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona pale kidogo mchezaji wa nani wa Mbeya City huyu Ambokile Nafikiri ndio ambaye anaonesha nani, anaonesha yani nia ya kusaka kile kiatu. Lakini kwa wachezaji wa kigeni ni wengi ambao kuna uwezekano mkubwa wakachukua kile kiatu. Mfano Ambokile tukimchukua, timu wanaocheza ni timu ndogo. Kwa hiyo maana yake kwamba wanamtegemea yeye tu. Lakini tukichukulia kama Simba wanamtegemea zaidi Okwi, lakini kama asipofunga Okwi Kagere anafunga. Ligi ya Uingereza ni ngumu. Lakini mpaka sasa hivi wachezaji ambao wameonyesha nia ya kutaka kile kiatu ni mfano mchezaji nani huyo anaitwa Aubameyang wa Arsenal. Nafikiri ana uwiano kila baada ya mechi mbili kufunga.
Naam, na habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa ile jackpot kubwa kuliko zote nchini Tanzania hivi sasa imesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 400. Baada ya taarifa hizi kufika mtaani, kuna mengi ambayo yamezungumzwa, na moja kwa moja naungana na ripota wetu Imani Kevin Mbaga ambaye anatuhabarisha nini kinazungumzwa mtaani. Kwako Imani Kevin Mbaga.
Ina maana 400 mimi nikipata kwanza nitakuwa tofauti, nitafanya tofauti. Hapa mimi nitaondoka kwa sababu nitaenda kutafuta sehemu ambayo kidogo tunafanana na wenzangu, nipunguze hata ile nipe 200 nipe 300.
Naam, na hayo yalikuwa ni maoni ya wadau kuhusiana na mtonyo wa jackpot. Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli, option namba 1 ni cheza jackpot. Hapo hapo panga game zako 13 za ushindi. Usisahau ukishinda game 10, 11 na 12 basi unakutana na bonus ya kipekee. Mimi ni Frank Chazi Kibebe. Asante na kwaheri.
Haya sasa, timu ya ushindi zaidi ya shilingi milioni 400 nazitamka, lakini pia napanga na mimi keka yangu wiki hii. Sio nazitamka tu, na mimi napamba.
Jamaa akisikia milioni 400 anajilamba.
Na mimi najipanga jamani. Hapo unapanga game zako 13, unasogea kwenye tovuti jackpot, panga mechi zako 13. Kumbuka ukifanikiwa kushinda game 10, 11 na 12 ni bonus. Yaani kuna watu maisha yao ni bonus tu. Unafikiri anaifikiria ile. Sasa mimi najitahidi nipate 10 tu bonus, 11, 12. Kwa hiyo yote yanawezekana. Unataka kuweka mtonyo sasa kwenye wallet yako ya SportPesa? Kamata simu yako iwe ya tochi au smartphone, piga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Nenda option namba 7. Weka pesa. Kwa watumiaji wa Tigo Pesa na M-Pesa, tupia namba ya siri, weka kiasi, umemaliza. Kwa wale ambao wanatumia Halopesa na Airtel Money, wewe unakwenda kwenye sehemu ya kufanya malipo kupitia mtandao wako. Usisahau namba ya kampuni. Namba yetu ya biashara ni 150888.
8 8 8
Kumbukumbu namba ni 888.
8 8.
Weka pesa, cheza na SportPesa. Mambo rahisi sana. Naomba tuelekee kwenye kipengele ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa.
Paswa kichwa hichi kipengele.
Hiki ni pasua kichwa na naona na nyinyi mmejipanga eh?
Kwanza wiki iliyopita ilikuwaje kwenye kipengele?
Wiki iliyopita bana mmepanga panga.
Tulifanyaje?
Kuna sehemu ulikuwa unaibuka, kuna sehemu alikuwa anaibuka Edo.
Nusu kwa nusu.
Lakini wiki iliyopita alifuata mkeka wangu. Kwa sababu nilikosa mimi, yeye ndo alikosa.
Ila mwisho wa siku niseme tu
Sehemu nilopata yeye.
Bro.
Kila sehemu ulikuwa unatembelea kwenye mkeka wangu.
Bro, mwanangu hiyo nimeipenda. Kwa hiyo ulikuwa unatembelea mkeka wa Edo. Leo sasa sijui leo komaki vyako.
Edo anaenda sana South. Ngoja mimi nianze kwenda South ili na mimi nianze kuaminika. Ngoja.
Haya, tunaanza na game ya kwanza Uingereza pale. Kutakuwa weekend hii kutakuwa na michezo ya kutosha. Sasa sisi tunaitupia yote. Manchester City watakuwa wakikipiga na Bournemouth.
Manchester City na Bournemouth Etihad.
Hey, tia.
Bado City anashinda.
City lazima ashinde hii. Kiukweli. Kwanza yuko kwao, alafu pili hata akiwa hayuko kwao bado anapiga. Sasa hapo tena mmemwongezea na morali.
I go for City.
Haya, na wewe umeungana.
Hiyo kweli, hiyo.
Haya, sawa. Mchezo mwingine itakuwa kati ya Leicester City na Watford.
Leicester City na Watford inapigwa kutoka
Inapigwa Leicester City kwenye dimba.
sare.
Sare.
Okay, I think Leicester City anaishinda.
Idris Sultan
Okay.
wa pili mmefatana tena.
Nitakwambia kwa sababu wanamzuka. Wanamzuka. Hii hapa tumeshatofautiana.
Mimi nasema sare.
Ukasema sare.
Okay, sawa sawa. Hapo mmetofautiana.
Leicester City mimi naona kabisa wanamzuka na wanakimbiza. Ndio najua Watford wako form, lakini nadhani Leicester City watashinda hii mechi. Kwa sababu wote kwanza wako form. Alafu wanayo advantage bado ya unyumbani.
Haya. Mechi ambayo hata mimi natupia ubashiri wangu ni hii hapa, waga sina mashaka. Ni Southampton na Manchester United.
Southampton na Manchester United.
Manchester United yuko ugenini.
Yuko ugenini, sare.
Idris Sultan, Southampton na Manchester United.
Sorry, what?
Wakati huo huo Jose Mourinho atakuwa ugenini.
Timu yake. Huyu
Wewe bana, acha mapenzi yatakuumiza.
Man U. Man U ananipasua sana kichwa. Na wamenivunjia heshima kwenye mtandao.
Watu wanakukataa nyumbani kwako, unasikia Edo Edo.
Haki ya nani? Hawaoni mechi zote nilizowashindisha.
Hao ni mechi. Hapo najua Man United wana bet sana.
Hii mechi Man U na I say.
Kwa hiyo unaogopa.
Yeah. Anashinda Man U, lakini anashinda I think kwa kama moja hivi yani.
Aise, mimi naamua kujitosa na mchinja,
Sare hiyo game.
Man U anashinda.
anapigwa. Haya, okay. Chelsea wao watakuwa wakipiga na Fulham.
Dabi ujue.
Bonge ni dabi yes.
Ujue
Kuna dabi za kutosha wiki hii. Tunaanza na hii.
Chelsea iko mtaa wa Fulham. Yaani Stamford Bridge iko Fulham Street.
Dabi ya kwanza.
Bonge la dabi, afu jamaa wamemchukua Ranieri.
Yaani hawajaenda mbali ujue. Yaani hauwezi ukasema eti ni kwamba eti ni away. Wote wako home.
Yaani ni hapo hapo.
Wako nyumba
Na hiyo ni sare kwa sababu jamaa wamemchukua Ranieri, alafu mechi yao ya kwanza amepiga mpira mkubwa.
Stamford Bridge.
Stankovic alikuwa anawakwamisha.
Lakini Fulham kwani wana
Lakini vigezo hivi ndio vinasababisha wakati mwingine nipigwe. Sababu huyu jamaa analala wala angalie hivyo vitu.
Anala.
I go for draw.
United nimempa ushindi. Chelsea nampa ushindi pia.
Haya, na mimi pia natengeneza sare hapa. Naungana na naye.
Unaweka sare hiyo? No, Fulham ndio atapiga mpira mzito, sikia nikwambie.
Kwa unanishawishi.
Kila mtu na nani yake.
Sasa singoja naombeni kwanza niwashawishi labda mbadilishe. Mimi nataka mpate hela na nyinyi. Unajua sitaki timu je kusema hapa sikuwashauri eti sijui.
Kuna siku ulinipa hela alikuwepo sare yale. Siku ile ulinipa hela, siku ile.
Hii mimi nakwambia. Hii nakwambia Chelsea anashinda.
Dabi nyingine kali ya kukata na shoka na kusisimua itakuwa pale London. Kuna mchezo mzuri kati ya Arsenal na Tottenham Hotspur.
I go for Arsenal.
Wako wapi kwanza?
Wote wako London, wote wako London
Wote wako home.
Wako Emirate.
kaskazini.
Ngombe kitu. Arsenal anavunjia streak yake ya kufunga hapa kiukweli.
Arsenal wanashinda.
Na mimi nilikuwa na wewe huko, ila mwisho wa siku nataka kubadili maamuzi.
Arsenal wanavunjia streak yao ya kushinda.
Arsenal wanashinda.
Mimi nimeweka double chance, draw au kufungwa.
Mimi nampa Arsenal.
Unampa Arsenal? Poleni sana ise.
Dabi nyingine kali na ya kusisimua, unajua hii weekend ya kupiga hela sana. Liverpool na Everton, dabi nyingine. Edo.
Liverpool dhidi ya Everton, sare.
Mpe Liverpool tu. Hapa mimi nampa Liverpool. But ngoja ngoja
Sitaki bati.
Maliza.
ngoja. Isi kusema kweli kidogo mmenishawishi, unajua kidogo mmenishawishi nije kwenu.
Au unarudi tena kwenye double chance. Au unajenga beti.
No, kiumoja tunajua kabisa yes, Everton wako vizuri sana sasa hivi, wako very form. Alafu kiingia Liverpool kidogo kuna sehemu wanatetereshwa, wanagongwa hivi, wanakaa sawa, wanafanya nini, lakini bado still wako standard na wanabonge defense. Edo, mimi nakupa iketi yangu, naomba niwekee hii.
I say.
Sasa mimi kwenye hiyo sehemu, sababu nilipanga hiyo game tu peke yake niweke 20,000.
Yeah.
Nitaweka 40,000 pamoja na buku 10 yako.
Asante. Asante. Ngoja, katika hali ya kuokoa hela yangu mimi naenda kuweka kule kwamba Liverpool wanafunga ili tusije tukapoteza sana hela.
Bwana, itakuwa ni weekend fulani ambayo unaweza ukavuna mapene ya kutosha kutoka SportPesa.
Ikae vizuri.
Tusogee kidogo. Spain, Girona utakuwa akipiga na Atletico Madrid.
Girona anapigwa bahati mbaya sana.
Yes. I agree.
Kina Griezmann wana nguvu sana.
Wako very format. Yani, it is amazing.
Barcelona na Villarreal.
Baka siwaamini nao. Sema natia pesa kwao, na ukempu hiyo. Natia pesa kwao.
Haya, sasa nitoe odds za mchezo mmoja. Naomba nichague dabi moja, Liverpool na Everton. Nitoe odds kwa wale wanaotusikiliza hivi sasa. Liverpool amepewa 1.41, draw imetengenezwa 4.78, Everton amepewa 7.14. Lakini unaweza ukazichanga karata zako kupitia www.sportpesa.co.tz, tupie ubashiri wako, ama ukacheza moja kwa moja kwa kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kila ubashiri unaofanya moja kwa moja na kupeleka kwenye draw ya bajaji. Usisahau yapo mamilioni ya kutosha pale unapocheza Matbet na ukashinda, lakini pia iko safari ya kwenda kushuhudia mitanange La Liga na Uingereza pale. Usisahau unaweza ukashinda jezi ya Simba ama Yanga, smartphone, simu janja, vyote hivyo vinatoka hapa SportPesa. Safari yetu ya ushindi mtaani pia imewapa nafasi wadau wa soka kutupia bashiri zao kuhusiana na mitanange ya weekend hii.
Kati ya Arsenal na Spurs, Arsenal wanashinda hiyo mechi kwa aina ya uchezaji wa Arsenal na walivyo wako kwenye performance nzuri. Tapotoka amekuja Emile amefungwa mechi mbili tu.
Kwa jina naitwa Shafi Ramadhani. Kwenye mchezo wa Everton na Liverpool, kwa maoni yangu au kwa mtazamo wangu, mimi nampa Liverpool kushinda game kwa sababu ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Liverpool ikiongozwa na Mo Salah, Sadio Mane, Roberto Firmino, ni Liverpool na Man City ndio wako kwenye motivation ya ushindi kwenye 100% kwa ligi kuu ya Uingereza. Mimi naipa Liverpool.
Mimi ubashiri wangu katika mchezo kati ya Manchester City na Bournemouth, ubashiri wangu nampa Manchester City kwa namna ambavyo mchezo anaocheza, namna anavyosheheni wachezaji wake ni mahiri.
Jina anaitwa Ainea Yohana. Southampton Manchester United.
Utabiri wangu natoa sare.
Asante, naitwa Jackson Kaloli. Mimi ni Arsenal, lakini Tottenham wananipa shida sana kwa sababu kuna muunganiko wa wachezaji ambao walikuwa hawajawahi kukutana tokea ligi imeanza. Washaanza kukutana. Hii game naomba niweke kati.
Baada ya gumzo la mashabiki wa soka kutoka huko mtaani, safari yetu inahamia upande wa pili kumtazama nyota wa wiki. Leo ni zamu ya Feitoto kutoka katika kikosi cha Yanga. Mengi amezungumza.
Naitwa Feisal Salum Feitoto. Maisha yangu ya soka ameanzia kuna timu moja inaitwa Kriski. Kwa hiyo nimecheza Kriski pale miaka miwili ambayo timu inaokuza vipaji. Kacheza JKU mwaka wangu miwili hivi. Kwa hiyo nimefikia Yanga hapa. Wakati nasajiliwa Yanga na kusikia tu viongozi wa Yanga wananihitaji, kwanza nilishtuka kwa sababu mwenyewe nilikuwa na ndoto za kufika hapa, kwa sababu kama mchezaji na ndoto za kufika mbali, si Yanga tu, mbali. Kwa hiyo ile taarifa nilipokea kwa mshtuko. Ushindani ni mgumu kwa sababu kila mmoja anataka nafasi, kwa sababu Yanga ni timu kubwa afu kuna wachezaji na uwezo. Mchezaji ananivutia Mohamed Issa Banka. Kwa hiyo akicheza napenda sana anavyocheza, na vitu vingi na navichukua kwake. Nje ya Tanzania nampenda Iniesta kwa sababu ana vitu vingi sana Iniesta. Kila mchezaji ana ndoto za mbali. Unaona, kila mchezaji ana ndoto za mbali. Kwa hiyo si kama ndo nimekuja Yanga kwa hiyo mimi nitabaki Yanga, hamna. Umeona? Mimi nataka niondoke hapa Yanga niende timu nyingine mbali nje. Nafikiri nisingekuwa mchezaji ningekuwa dokta. Jambo ambalo limefurahisha katika maisha yangu ya soka ni kuweka CV katika nchi yangu, Zanzibar Heroes. Nikiwa katika njia ya soka, muda wangu napenda sana kutumia kula, kupumzika, kulala. Kwa sababu najali sana kazi yangu hiyo. Chakula ninachokipenda ni urojo. Urojo naupenda sana. Hata hapa nilipo sijaona siku nyingi, nimeumiss kweli. Siku ya kwanza naitwa national team Taifa Stars, nilisikia furaha kwa sababu na pia nilikuwa naitamani sana niitwe. Lakini Mungu kajalia nimeitwa, nilikuwa nasikia furaha sana. Vijana nawaambia kwamba kujitunza, kujifahamu na kujielewa na kujua jinsi gani kitu gani unachokifanya. Abdullah Shaibu Ninja mwanangu sana. Kwa sababu Abdullah Shaibu Ninja nimecheza naye mpira tangu Zanzibar. Hamna, mimi sijaoa bado, sijaoa lakini na matarajio ya kuoa.
Na huyo ndio nyota wetu wa wiki, Feitoto, bwana mdogo, jana uwezo uwanjani.
Ana talent kubwa sana Feitoto. Katika viungo ambao nimeona recently ana uwezo mkubwa ni Feitoto, na kitu ambacho sijui ananiimpress au vipi ni kwamba he make things look easy. Yaani yuko kama Ronaldinho.
Okay. Kama mimi.
Yaani hatumii nguvu sana. Anacheza na smile, ana uhakika na anachokifanya and he makes football look so sexy.
Kama mimi kwenye utabiri, yani watu wanaona kama kama mbona kama hajui.
Yani
Mimi mbona kama anajua, mbona anapata?
Idris, chochote kabla hatujafungasha?
Mimi kwa wiki hii nilifanya vizuri sana. Actually, I mean wiki iliyopita tungeweza kuomba na timu yangu ya kitaa.
Yani umepambana game moja hiyo imekupa okay, timu yake
Timu yangu ya kitaa yote imesimama. Nashukuru sana kwamba nimeweka ugali katika meza yao, na ni matumaini yangu kwamba wiki hii nitafanya yale yale na wataendelea kufanywa maskini.
kwa wiki hii labda kidogo tumetofautiana. Kwa wiki iliyopita kama uliweka mezani ugali ulitokana na mimi.
inabidi
Ngoja,
Kwa sababu kila kitu ulikuwa na copy
ukubali tu.
wewe
Ni game moja tu mimi nakumbuka.
paste.
uliweka ugali, ukuweka mboga. Mimi Tottenham niliwapa hela ya mboga ujue. Niliweka mboga pale.
Sawa Edo.
Ya milioni 400 jackpot ni pesa ambayo watu wangu wale, kuna watu wangu unajua wakina Madi Ali wa nani, wale wataalamu wa kubeti wale wenzangu na mimi, hii tusiruhusu ifike 450.
Madi
Fundi. Isifike milioni 450.
Taalam sana.
Mimi nawaomba.
ndo maana nanunua zile maalfad
Isifike milioni 450. Tumeivumilia sana kila siku hii 4 4 zinaongezeka.
Na kucheza jackpot unabashiri game zako 13 za ushindi. Tayari ukifanikiwa kushinda game zote hizo 13, mtonyo wote unakuhusu. Yaani ni game 13 unaziona. Unajua sio bahati nasibu unaziona hizi hapa 13.
Ni wewe
Nimeshinda sijashinda. Ukishinda tu unakuja kuchukua mtonyo wako.
mwenyewe
Lakini unapofanikiwa kushinda game 10, 11 na 12 basi unakutana na bonus ya kipekee. Mimi ni Frank Charles Gibebe, mwenzangu ni Edo Kumwembe sambamba na Idris Sultan ambao tumekuwa nao wote kwa pamoja katika Kabumbu na SportPesa. Tumejikita kutazama kuhusiana na ligi kuu, namna wafungaji wanavyotupia mabao, lakini Simba Mtibwa tunawapongeza sana. Hii ndio hiyo mwanzo wa safari kubwa kuelekea kwenye ligi ya mabingwa.
kabisa kabisa. Kutana na mimi Mayweather Pacquiao pamoja na referee hapa. Tukutana tena wiki ijayo katika pambano jingine ambalo watapigwa, tunajua.